Kutokea bungeni jijini Dodoma, vikao vya bunge vinaendelea na leo ni kikao cha tatu katika mkutano wa saba wa bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinachoendelea bungeni ni bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Na zamu ya ofisi ya waziri mkuu, wabunge wanaendelea kuchangia makadirio ya bajeti na miongoni mwao ni mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga, ambaye na yeye amepata nafasi ya kusimama bungeni na kuchangia katika makadirio ya bajeti hiyo. Na hii ni sehemu ya video ambayo ikionyesha alivyosimama bungeni na kutoa mchango wake. Ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Jina langu ni Malongo Mbeho, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga atafuatiwa na Mheshimiwa Nicholas George Ngassa. Mheshimiwa Anne Kilango Malecela ajiandae.
Asante. Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kwa siku ya leo tena niweze kuchangia kwenye hotuba ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, nimeisoma hotuba ya Waziri Mkuu mpango wa bajeti mwaka 2022/23. Kweli imekaa vizuri sana. Hivyo sasa nitumie nafasi hii tu kumuombea kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Waziri Mkuu kama alivyokusudia kwenye malengo yake aweze kutufanyia kazi wa Tanzania. Nimeangalia katika ukurasa wa 22 amezungumzia mahakama ambazo zinazoenda kujengwa katika taifa letu ikiwemo na wilaya yangu ya Mbogwe. Kweli naiunga mkono huu mpango 100%. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kukupongeza wewe kwa kuchaguliwa kuwa spika wetu wa bunge tukufu pamoja na baraza la mawaziri, mawaziri wapya pamoja na manaibu wale waliochaguliwa kwa mwaka huu. Na niombe sasa niweke mchango wangu kuiomba serikali wajaribu kuzingatia hao mawaziri waliochaguliwa, kufuatilia zile kumbukumbu wale mawaziri waliokuwepo, kwamba kuna ahadi ambazo walizitoa kwenye majimbo yetu kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wetu. Lakini vile vile niombe kuwasilisha mawazo ya wengi wananchi wangu wa jimbo la Mbogwe, wananipenda sana na wamenituma kuja kuyasema mahala hapa. Kweli yapo mengi Mheshimiwa Spika yanasemwa, yanazungumzwa na haina budi kuyakwepa kuyazungumza mahala hapa, maana sisi ndo washauri wa serikali. Ugumu wa maisha unaongoza sasa hivi mitaani Mheshimiwa Spika. Na ugumu huu wa maisha kiukweli, kama alivyotangulia kusema Idi hapa, unachangiwa na issue ya mafuta. Na mimi ni declare interest tu kwamba mimi ni muuza mafuta, japokuwa alitaka kuliweka vibaya sana, lakini wewe Spika ukalinyosha vizuri kwamba situnyime mawazo kuchangia, japokuwa kwamba sisi ni wadau wa sekta hizo. Tuishauri vizuri tu serikali ili kusudi kila mmoja aweze kufaidika. Mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini, tumekuwa tukishauri hata kwenye kamati kwamba vipo vyombo vya serikali ambavyo vinavyochangia kumuumiza mwananchi. Ukiangalia EWURA ina masharti mengi sana, na tumeshashauri huko kwamba wabadilishe miongozo ili watu waweze kufungua vituo vya mafuta vijijini. Leo Mheshimiwa Spika, kwenye jimbo langu kuna baadhi ya sehemu mafuta yanauzwa mpaka shilingi 5,000 kwa lita moja, sio 3,000 peke yake. 3,000 ni kwa wale walio na vituo vya mafuta, lakini yakiingia kwenye makopo kwa wananchi walio wengi ambako hakuna huduma za petrol station, wanauza wanavyotaka hao wananchi. Kwa hiyo kuna kila sababu serikali tuiombe iliangalie upya na ilete miongozo hiyo haraka sana, tuifanyie mabadiliko, watu waweze kufungua vituo kwenye hayo maeneo. Jambo la pili, kwenye upande wa barabara hapa, wananchi wanatamani sana kuona barabara zinatengenezwa kila mahala. Jimbo langu la Mbogwe ni kubwa, lina kata 17 na kila kata ina barabara za msingi zinaingiza pato la taifa pamoja na pato la halmashauri. Jimbo langu linahitaji kuongezewa bajeti ya TARURA ili kusudi meneja wangu wa TARURA aweze kurekebisha barabara zinazotakiwa kurekebishwa kwenye hiyo wilaya. Lakini jambo la pili, wananchi wanahitaji kuona umeme unatengenezwa kwenye maeneo yao. Vipo vijiji ambavyo bado havijawekewa umeme, na tumekuwa tukiongea kila wakati humu bungeni kwamba umeme sasa hii awamu iende kukamilika. Jambo la tatu, wananchi wanahitaji kuona maji kwenye maeneo yao.
Wananchi kiukweli hawana mambo mengi sana, pamoja na kwamba mipango ni mingi sana ya serikali, lakini ninaishauri serikali iangalie vitu vya msingi tu vichache, vitano ama vitatu, ili kuweza kuwasaidia wananchi wetu waliotuweka madarakani. Kwa hali ilivyo sasa, kwa kweli hali ni ngumu sana. Uchaguzi ungelikuwa ni kesho au kesho kutwa, tulikuwa na asilimia chache sana ya kurudi humu bungeni, maana hali ni mbaya. Na ukiangalia wananchi kiukweli wanamlalamikia mtu wa kwanza ni mbunge, na wanatufuatilia sana, wanatuangalia kwamba mbunge wetu anaishauri nini serikali. Mimi nitumie nafasi hii kuishauri serikali ione kila namna ya jinsi gani mwananchi inaenda kumpunguzia ugumu wa maisha. Tukiangalia mfano serikali ya awamu ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne, tulikuwa tuna vyanzo vingi, hapakuwa na tozo, lakini maisha yalienda. Hapakuwa na tozo kwenye mafuta na kwenye miamala, lakini watu waliishi kwa raha mstarehe. Leo hii tuna ndege, tuna meli kwenye maziwa yetu huko pamoja na bahari, yanaingiza kwenye pato la taifa. Kwa hiyo niiombe serikali sasa ikae ifikirie kwamba wananchi hawa kulingana na kilio, kwa vile ngoma ikilia sana hupasuka, maana kilio ni kikubwa sana, yani kila kijiwe ukikaa unakuta watu wanaliongelea hilo hilo tu. Maisha yamepanda sana, maisha yamekuwa magumu sana, nauli imeongezeka kutoka 1000 mpaka shilingi 5000 ukiingia kwenye sehemu zetu huko kwenye wilaya zetu. Kwa hiyo niombe serikali ilione la maana sana hilo la msingi, ili iweze kuwasaidia wananchi hawa waweze kuishi maisha mazuri. Mheshimiwa Spika, jambo jingine hapa ninaiomba serikali kwenye wilaya yangu, sina chuo cha VETA. Na ukisoma kwenye ilani ya chama chetu cha Mapinduzi tuliinadi kwamba kila wilaya itakuwa na chuo cha VETA. Niombe serikali sasa ione namna iweze kunisaidia kwenye jimbo langu kupata chuo cha VETA. Lakini jambo jingine, taa za barabarani. Kwenye kampeni tulikuwa tukinadi kila patakapojengwa lami kutakuwa na taa za barabarani. Kwangu Mheshimiwa Spika, sina taa za barabarani na mji wangu unakuwa kwa kasi sana wa Mbogwe wa Masumbwe. Kwa hiyo niombe wizara inayohusika na haya mambo waweze kunisaidia wananchi wangu waweze kuwa peupe, waondoke gizani ili waweze kunufaika na utawala huu tulionao wa awamu ya sita. Jambo jingine Mheshimiwa Spika, ni kuombe wewe uendelee kutulinda tu, sisi ni vijana wako, ni wageni humu ndani. Twaweza kuwa tunakukosea kweli, maana hatukusoma chuo kuja kuwakilisha watu humu, kila mtu na lafuzi yake. Kwa mfano mimi lafuzi yangu inaeleweka, ninaweza nikawa ninazungumza kama kwa ukali sana, lakini kumbe ndivyo nilivyo tu. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa niweze kusikilizwa na niweze kusaidiwa vizuri sana pale ninapoona nilivyo. Nizungumzie kwenye hotuba hii ya Waziri Mkuu ukurasa wa 36 amezungumzia ishu ya madini, pato la madini. Niombe serikali sasa iangalie haya mapato yanayokusanywa kwa wingi. Kuna sehemu serikali haiwezeshi wachimbaji hawa wadogo, hakuna fungu ambalo limetoka serikali kuu kama zinavyofanya sekta nyingine. Ukiangalia kilimo wanatoa matrekta, wanakopesha matrekta, lakini wachimbaji wadogo ambao hatujawasaidia hawa na wanafanya vizuri, ni vyema wakatengenezewa miundombinu angalau ya barabara kwenye migodi yao. Ipo migodi inayozalisha kila siku, lakini haina miundombinu ya barabara, hakuna vituo vya afya kwenye maeneo yale. Dada pala amezungumza ukimwi unaenea kwa kasi kubwa sana kanda ya Ziwa. Kweli watu wanaishi kwa shida, lakini ukiangalia tozo ambazo zinazokusanywa ni nyingi, na swala hili tumeshalishauri kwenye kamati. Nikuombe tu Mheshimiwa Waziri kakaangu, na umekuwa waziri wa mfano wa kwanza, maana katika makusanyo nimeangalia kablasha huko mawaziri waliopita, hakuna waziri ambaye amewahi kukusanya bilioni 528 kama mwaka jana, na sasa hivi umefikiwa bilioni 406.6. Ina maana unaonesha jinsi gani uko mwaminifu kakaangu, hongera sana. Lakini nikuombe kwa vile wewe unakaa na rais, mwambie kabisa ukweli. Kuanzia wewe mwenyewe unatokea sehemu za machimbo, una mgodi wa namba 1, namba 7, hakuna miundombinu ya kutosha kwenye maeneo yale, lakini wananchi hawa ni waaminifu, wanaingiza pato la hatari kwenye taifa. Aone fungu ili kusudi aweze kutusaidia wachimbaji wetu wapate manufaa. Mchango wangu leo naomba nikomee hapo Mheshimiwa Spika, ili serikali sasa iweze kutusaidia tuweze kuishi maisha mazuri na yenye raha. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Nicholas.